Mambo ya mjini yakoje? Lakini mimi huku mjini sio mambo yangu sana, sina habari. Wewe ndio uko katikati ya jiji, tuambie jiji linasemaje saa hizi ya mjini?
Ya mjini. Mambo ya mjini ni mengi Sakina, tutayaweza tuyazungumzie yote.
At least tu moja wapo la mtaani. Mtaani hapa siku hizi bila nini hautoboi.
Hapa mtaani sasa hivi bila mikopo. Bila mkopo unaishije kwa mfano?
Ila kausha damu.
Bila kausha damu, kwanza kuna mkopo huo. Si yule mkopo. Yaani mimi mpaka naogopa. Sijui hizi ni za mashetani.
Mniambie inakuwaje?
Nasikia huo mkopo ukikopa udugu wangu. Yaani ule mkopo si umekopa. Usipolipa, umekaa baa unakunywa atokea nyoka. Huyo nyoka unamwona peke yako. Unaidaiwa tu wewe. Anakuangalia nyoka.
Wacha.
Anakukumbusha kuhusu ule mkopo. Na hisi mambo ya mashetani.
Hilo tena kubwa, hilo tena
Hayo mapya mwenyewe nimesikia nikaona haya mapya.
ndio.
Huko hamna achukui dhamana yako, akuulizi unakaa wapi, anakupa hela unayotaka. 300,000, milioni na hela. Ila usipolipa umekaa baa ile bia ya kwanza, glasi ya pili, nyoka huyu.
Ya pili, ya tatu, huyu hapa anakuja.
Wewe unakumbuka nilikopa.
Anakukumbusha mimi na vipi? Deni la watu. Wacha.
Mambo ni mazito, achana kausha damu, achana chochote.
Wacha. Na ukikopa hasa mtu wewe unavyoona mtu baki na nasikia huku mtaani kwetu watu kukopa kwenda kutunzana ni kawaida. Bado ipo. Kwa nini mtu anakopa kwenda kutunzana?
Anaweka heshima. Yaani mwenzie alifanya kazi, akatafuta hela, akamtunza.
Anaweka heshima.
Yeye ana kazi, anaenda anakopa. Tena mwingine anakafuta ndani bondi. Mume wake kaenda kazini anaonyeshia tu kwangu hapa wale wanaokopesha namuuliza huyu unamjua mafani? Mama Juma mbona namjua? Ndio chumba chake cha Mama Juma. Mume kaenda kazini wanampa mkopo. Wakimpa mkopo ndugu yangu anakwenda anatunza, kesho sasa shughuli. Shughuli kesho la kulipa hana, wanakwenda kuchukua vitu vya ndani. Baba anashangaa habari hana. Ndio acheze mikofi tena.
Wacha.
Mume wangu nisamee, lakini ndani kama huru.
Ongea na wanawake wanaochukua mikopo kwa ajili ya kwenda kutunzana. Wewe ungekuwa wewe ungewashauri nini?
Jamani, muache hiyo tabia. Siipendi hiyo tabia. Naizungumzia lakini siipendi hiyo tabia. Mwache. Unapochukua mkopo, mkopo umewekwa kwa ajili ya kukusaidia na kukuinua mwanamke. Kwa hiyo unapochukua huu mkopo ukaufanyie kazi, uende ukauwazalishe ili hela utakayopata tena sio hela msingi, faida ile ndio unapeleka kwenye marejesho. Sasa wewe umechukua mkopo ndugu yangu, unakwenda kutunza.
Ndio mambo ya
Umechukua mkopo unaunga king'asti wewe.
Inakuwa
Baadaye anaposhinda naye watoto wanakula vitembele. Hapo inabidi ile la kula na baba anayotoa sasa ibano ikatwe katikati.
ndio ili akalipe kule, maisha yanazidi kuwa magumu.
Nyingine mtoto kitembele, mtoto na kisufuria maalum, kisufuria cheusi kwa ajili ya kupikia harage tu.
Do.
Mtoto nyama haijui. Akienda kwa jirani jicho limemtoka namna hii. Mama yule pale jirani nyama. Yaani vibaya.
Anataka nyama kwa sababu mama hana malengo mazuri na familia yake.
Tunawatesa watoto wetu kwa ajili ya mikopo. Tabia hiyo tuache.
Inakuwa haya, twende siwa mwenyewe mama na Mrs mmoja hivi yupo pale huko nyumbani, Mnyakyusa mmoja hivi, ndio maana kule jua kali Wanyakyusa wengi, kumbe na mwingine yuko pale pale shemeji yao, kumbe wewe ufi yao.
Mnyakyusa mmoja nakupa kabila tu. Amen. Ndugu yangu.
Basi sasa turudi pale nyumbani, tuko pale, mumeo siku hiyo hali mbaya kabisa, hana kitu, yuko apeche, lakini tuko katika penzi shata shata sasa hivi, mwezi huu wa mahaba. Tuambie, mumeo hana kitu chochote, anakuambia mke wangu leo hali mbaya. Na wewe hapa sio mchanganyiko, mambo yamechanganya.
Ndio.
Umetoa kidogo, umenunua vinyama, vikuku, watoto wamekula vitembele pale, ugali huo hapo, mchele, mambo yamekuwa mazuri. Je, ile hela utamdai au basi mnasaidia familia?
Oh. Mimi nitasaidia kwa pale. Ila atairudisha kwa njia yote. Kwa pale nitasaidia.
Alafu
Si ana mawazo yake kichwani, hana hela.
ndio, ndio
Unajua mke hana hela anachanganyikiwa. Kwa hiyo namwacha akadondoka baba watu tukakosa yote. Kwa hiyo namwacha kwa pale, namsaidia vizuri. Ila atailipa tu kwa baadaye.
bila kumwambia kwamba hiyo naomba hela yangu, ila
Sisemi hivyo. Kwa naomba hela yako. Nitakaa tusikio baba. Nilikuwa nina shida kiasi kadhaa na ulishakula kwenye msingi nikapunguza sababu mchanganyiko. Mambo yashakafa. Sio lazima useme kwamba nakudai, kudaiana sio nzuri, haipendezi.
ndio ndio haipendezi.
Hata wewe ukisikia Sakina kwamba mume wako labda unaambia nikopeshe hela kwa ndugu yako, nitafutie hela kwa ndugu yako tukopee. Ukasikia yakatoa ya kwake, alafu kakudai, inauma, sio nzuri.
Inauma sana, inauma.
Kwa hiyo jifanya kama udai vile, kumbe unadai kiaina.
Ili mambo yawe mazuri. Unadai kina nini? Jamani, tuko kwenye ndoa, niko na siwa mke halali kabisa wa bwana mwanamume mmoja wa Kinyakyusa huko. Lakini kumbuka huyu ni mama wa watoto na ametuambia jinsi gani anaweza kuisaidia familia yake.
Na usiku wa wakati wa Valentine ndo kasema mahaba ndio sio kudaiana, lakini pia ni dada yake Dulla Makabila. Dulla Makabila kaoa, nikachukuliwa mke wake.
Si alikuwa ashamwacha.
Kashamwacha ndio, lakini ndio sasa hivi hajaoa, hana mke, alimuoa yule akamuacha. Turudi sasa kumzungumzia Dulla Makabila. Vipi anavyoendelea kwanza?
Yuko poa, yuko mzima wa afya. Afya tele, hana tabu.
Hajateseka, nasikia anampenda sana Zailisa, anaweza akajinyonga kanywa sumu.
Hajinyongi kuhusu nini? Yuko vizuri kabisa. Yuko fresh kabisa.
Yuko sawa.
Hajinyonge jamani, hea mapenzi.
By the way jamani, katoka hapa. Tumekatoka hapo, gari yake inatoka, ndio tumekaa pale, katoka na wifi hapa. Wifi mpya. Kumbe una wifi mpya shogangu na usemi.
Yupi?
Kwenye gari nimemuona.
Mimi najua kasoma naye. Kwa hiyo yani Sakina sasa hivi kwa sababu ndugu yangu hana mke. Kwa hiyo wewe kila mwanamke unayemwona wa kwake.
Sasa ndo watembe peke yake.
Wengine akasoma nao, wengine yule muziki wake anaocheza, mashabiki zake wengi wanawake.
Ndio yule shabiki yake apata naye mule.
Yule shabiki yake si anacheza, yeye akiimba anacheza, wewe katika nani video zake. Yule sio mimi sijapewa sijaletewa bado rasmi rasmi.
Hajakuletea.
Sasa usione mtu yote kwenye gari basi mwanamke Sakina unajua yule ndio nani wake jamani.
Kabla sijaongelea sana story yake, hem tuende kwa kaka yetu Haji Manara. Haji Manara namweka hapo sasa hivi. Nataka kumwambia kitu chochote. Unaweza kumwambia nini?
Huyu Haji Manara. Nimwambie nini kuhusu nini mambo yake?
Chochote kile unataka kumwambia Haji Manara. Maanake mambo yalikuwa mengi hapa katikati. Yakasemwa mengi, yakafanya jana nini. Lakini leo ukimwona Haji Manara wewe unaweza kumwambia unamchukia au unampenda?
Mimi simchukii, alafu sina sio kuchukia mtu. Ila mtu kama akinifanya kitu pale pale kwenye tukio lililotokea lile, naweza nikapata hasira kidogo, ila baadaye likipita yanaisha haraka. Yaani mimi kama mwenyewe najishangaa kwa nini Mungu aniumba roho kama hiyo. Yaani sina roho ya bifu.
Nimesikia fununu kwamba nasikia Manara kumbe mna ujamaa naye. Eti ilikoje hiyo?
Sijalihakikisha sana, lakini na mimi pia nilisikia hivi.
Umesikiaje? Umeambiwaje?
Kuna kaka yetu mkubwa wa kwanza ndio alituambia hivi. Kwa hiyo bado hatujamuuliza vizuri tuna ujamaa naye kivipi, ila tumesikia na sisi.
Yaani mna ujamaa. Nilisikia simu, mmesikia kutoka huko kwenu kijijini, mkaambiwa nyinyi msigombane na Manara. Mna ndugu yenu huyo.
Na sisi tumesikia pia tuna ujamaa naye, kwa hiyo bado hatukupata uhakika yeye.
Lakini undugu upo wafumu. Anajua Manara.
Ajui.
Sasa kama ndugu yenu si Zai atakuwa akachukua ndugu wawili. Itakuwaje sasa?
Haina uhakika sasa hivi. Tutakapopata uhakika tutaeleza zaidi.
Lakini mmeambiwa mna undugu naye.
Tumesikia fununu pia sisi. Kama unasikia wewe mimi.
Mmesikia fununu. Turudi sasa kwa Dulla Makabila katika situation kama hii ya kuoa kwa muda mfupi sana na Zailisa kuachana. Wewe kama dada uliichukulia picha gani? Maanake tuliona kwamba pamoja na mambo yote lakini bado ulimkumbatia Zailisa, kumuona kwamba ni wifi, bonge la wifi, hana matatizo, matatizo anaye Dulla.
Yaani hakuwahi kunifanyia matatizo. Sijamaanisha kwamba Dulla ana matatizo. Ila Zai hakuwahi kunifanyia matatizo. Kwa hiyo kipindi chake ambacho nimeishi naye sijaishi naye kwa ubaya. Siwezi kutangaza ubaya ambao haupo. Yaani hiyo ndio siwezi katika maisha yangu.
Ndio.
Ningekuwa na ubaya ningesema.
Ndio.
Yaani siwezi kupretend kitu ambacho hakipo au kukaa kukuvesha ubaya ambao una.
Kibaya.
Sakina mimi nakujua. Mtu ananiambia Sakina mbaya, ukunifanyia ubaya.
Huwezi kukubali.
Siwezi kukuonyesha ubaya. Mpaka tuishi nione kweli Sakina kanifanyia kitu kibaya.
Sasa vipi saizi katika kisanga hiki? Naongea na wifi yako wa zamani?
Nilikuwa naongea naye lakini hapa baada ya kufunga ndoa mawasiliano sio mengi sana. Ila tukawa tunaongea mpaka dakika ya mwisho.
Sio kama mpaka dakika moja.
Tunasalimiana.
Waliachana kwa sababu gani? Tatizo nini?
Ni mambo ya kawaida, unajua nini? Yaani mkishapishana Kiswahili inakuwa kawaida. Ndoa nyingi zipo hivyo. Kwa hiyo mimi nitakachosema labda wamekosa tu uvumilivu. Lakini wangevumiliana mambo yangeenda ng'aring'ari.
Hizo. Ng'ari ng'ari. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ugomvi sio mkubwa sana eh?
Ya kawaida
Dulla ameipokeaje hali ya yeye mpenzi wake kuachana naye huku bado anampenda afu kuendelea na maisha mengine?
huwezi kuipokea vizuri, lakini inabidi inapobidi inabidi ukubali matokeo. Ila hauwezi kuipokea vizuri.
Alipotoa wimbo wa Furahi, wewe ulimwambia nini?
Sikabuni tu.
Kabuni.
Yeye ni msanii, ni mbunifu. Kwa mfano mimi naigiza huko tunachamba chamba, ndio maisha yangu, shoga yangu kama tumechambana. Tumeongea tu kawaida mpaka ndio hivyo. Yaani msanii anafikisha ujumbe. Sasa anaitafsiri ndio mwenye tatizo.
Mama alikuwa anamjua Zailisa, mama yenu?
Si mke.
Ndio.
Mke anajulikana.
Amesemaje? Amesemaje? Alikuja ile kwenye shughuli kutoka huko.
Yupo hapa hapa Tanzania mjini.
Hayuko Morogoro?
Aka yuko Dar es Salaam. Hapa Magomeni, hapa siko papo baba, nyuma hapo kwetu Magomeni. Sasa nikipiga simu gari naletewa hapa nyumbani.
Mpigie basi tuongee kuhusu Zailisa.
Umpige nani?
Mama.
Ana swali balaa. Sasa hizi pengine yuko kwenye mswala.
Swala ziko tano, kaongeza za kwake tatu.
Mpige tujue kuhusu Manara kama ndugu yenu kwa sababu gani?
Swala nani? Kumpigia nani?
Mama.
Ana swali saizi nakwambia ana swali.
Ng'aring'ari.